Mzee, mambo vipi?
Safi, niambie bro.
Kama kawa. Kwanza hongera sana kwa show nzuri ambayo umefanya leo.
Da, asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru mashabiki zangu kwa kujitokeza kwa wingi, kwa sababu nimefanya kile kitu kwa sababu kwa kujishtukiza mwenyewe sijaamini kama kitu kinaweza katokea kama kile. Nilitegemea sitopata watu wengi kwa sababu ni mchanga. Yaani maana sasa hivi ni kama naanza tena muziki. Kwa hiyo nilitegemea nitakuta watu wachache, lakini Mwenyezi Mungu kajalia na kuonesha kwamba watu wananipenda na watu wameonyesha upendo wao kwangu, wamekuja kwa wingi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru pia na mashabiki zangu walikuja wote.
Okay. Lakini pia tujaona hapa ndugu zako kuja kukusapoti hata kuonekana, kuna tatizo au?
Yeah. Yeah. Hakuna tatizo lolote na hamna tatizo, yani labda ni dharura tu ndugu zangu hawajatokea kwa sababu ya mambo madogo madogo, na wengine washaniambia kama Aslay kafanya kazi na wengine wananipost kabisa kama wananipa baraka. Kwa hiyo mimi nawapenda ndugu zangu na nawakubali na naheshimu kazi yao. Yeah.
Safi sana. Tumeona umetambulisha pia video pamoja video ya wimbo wako mpya ukiwa na Khadija Kopa.
Pamoja na audio.
Na ni kama wiki mbili tu ambazo zimepita umeachia ngoma ya Angekuwepo, si ndio?
Ya Angekuona.
Angekuona ya. Kwa nini umeamua kuzipa distance fupi sana hizi kazi?
Wakati naanza nilikuwa naamini Angekuona nitaifanya kama ngoma ya kawaida, lakini kuja kunishtukiza baada ya kufanya kitu kizuri. Lakini nikaamini pia mimi na mtindo mmoja nikiwekaga ahadi naomba ifanyike. Nilisema nitafanya Angekuona hata ikae wiki tatu, afu nitoe nyimbo ambayo naiamini. Kwa hiyo naamini ngoma hii inaweza kanifikisha sehemu nzuri. Ndio maana nimeitoa hivi. Na ahadi yangu ilikuwa ndio hivyo. Kwa hiyo siwezi nikaipinga ahadi yangu. Kwa hiyo ndo kama hivi nimemwaga mchele kwenye kuku wengi.
Okay. Lakini pia tukiangalia mfululizo wa nyimbo ambazo umezitoa ziko nyingi sana. Pengine kuna album ambayo tayari umeshaiandaa.
Hapana, sina album kusema kweli.
Okay. Na pia Khadija Kopa kuna nini umekiona? Kwa sababu Khadija Kopa anafanya muziki wa taarab na unafanya muziki wa Bongo Fleva tuseme. Na umeamua kumshirikisha.
Nasema ni mmoja wa msanii ambaye nilikuwa namuwaza toka nipo mdogo. Nikasema da, mama anajua kuna vitu, yani kuna wasanii ambao kama Zahir Zolo, Banana Zolo, Khadija Kopa, Mzee Hussein Jumbe, ni wasanii ambao wako moyoni mwangu kitambo tu, nikasema mimi lazima nifanye nao kazi. Kwa watu ambao nishafanya tayari, nishafanya na Banana Zolo, nishafanya na Khadija Kopa. Kwa bado mzee Jumbe na mzee Zahir Zolo. Kwa hiyo ni mmoja wa msanii ambaye alikuwa moyoni mwangu, kwa hiyo ilikuwa lazima nifanye naye, na kuna kitu ambacho amefanya kwenye nyimbo kanifurahisha zaidi.
Okay, lakini pia tumeona director wa video zako anakuwa ni jamaa ambaye umeanza naye chini. Je, utakuwa naye mpaka ambako utafika kwenye mafanikio au ikoje?
The way anavyoonyesha discipline yake, the way anavyoonyesha yani anavyonyenyekea, the way anavyothamini uwepo wangu, the way mimi ninavyothamini uwepo wake. Naweza nikasema Mwenyezi Mungu akijalia, siwezi nikajua Mwenyezi Mungu kapanga nini mbele. Naweza nikawa naye mbali, naweza nikafika naye mbali.
Sio mteremko ndo kwa sababu unapiga naye chupa zote.
Mteremko pia upo, lakini siwezi nikasema mteremko moja kwa moja kwa sababu yeye mwenyewe anategemea tag kutoka kwangu. Kwa hiyo tunategemeana.
Okay.
Yeah.
Tumeona show ya Maisha Club na imepokelewa vizuri. Pengine kuna plan gani sasa za matukio mengine kutoka kwa Aslay?
Plani ni kufanya vitu vizuri kwanza, mradi kuwavuta mapromota wengi, mradi kuwavuta mashabiki wengi, hata kama wale wasionipenda ni wavute wawe karibu yangu. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa sasa hivi, kwa sababu siwezi kusema nitafanya mashow tena sasa hivi mengi si. Lakini ni plani kuwavuta kwanza mashabiki ambao walikuwa mbali na mimi waje karibu na mimi, mradi niongeze mashabiki, mimi hata nikianza kufanya shows mashabiki wajae kwa wingi.
Okay. Hii doa umezungumzia kitu gani kwenye ngoma?
Usiitie Doa ni mimi napenda sana kwanza kufuatilia vitu vya Uswahilini. Ndio maana ngoma zangu mingi naongelea sana vitu vya uswazi uswazi hivi. Kwa hiyo Usiitie Doa nimeongelea msichana ambaye anaenda kuolewa na mume. Kama yani nimekuwa kama namfunda yule msichana, japokuwa namfunda kiume, unajua. Kwa hiyo msichana anaenda kuolewa, namwambia ukienda huko ishi vizuri. Mimi nimekaa kama baba, mwanangu ishi huko, ishi vizuri na mmeo, angalia maisha yako vizuri, fuatilia nyendo zako vizuri, ogopa marafiki wabaya. Yaani vitu kama anamsema mtoto wangu, lakini kuna maneno kuntu ndani ya nyimbo. Kuna mtu kama ukiisikiliza, sidhani kama hutoisikiliza chini ya mara 10.
Okay.
Yeah.
Stan Bakora ilikuwaje? Ni mtu ambaye ulikuwa unamfikiria tangu unaiandika ngoma au alikutana naye juu kwa juu?
Hapana, sikumfikiria, ila Stani ni mwanangu kinoma. Wakati nahangaika kutafuta nguo za kuvaa, nilimfuata Stani, akaniambia Stani, nikamwambia Stani nahangaika sina nguo hadi sasa hivi navaaje kwenye video. Stani akaniambia hii ngoma yako inaitwaje? Nikamwambia ngoma, nikamsikilizia ngoma, akaniambia wewe. Akatengenezea nguo za kuvaa, lakini baadaye akaniambia mimi nitashoot kama mwanaume. Kwa hiyo Stani kanipa tagi kubwa na muheshimu sana, afu ameonyesha upendo licha ya makuzi yake, lakini alikaa serious na akasema mwanangu nakusaidia, najua mwisho wa siku tutasaidiana na Mwenyezi Mungu atapojalia tutasaidiana kweli. Namshukuru sana Stani.
Okay. Wewe ni mzoefu wa kupiga live, lakini leo umepiga live kidogo and then ukaamsha na playback. Kwa nini?
Ya mazoezi nimefanya kwa siku moja. Kwa sikutaka nikurupuke sana, sije nikaharibu show yenyewe yote. Kwa hiyo hata nilofanya nao mazoezi akina Adam Solo amenionyesha kitu, kwa hiyo nimependa na nafikiri mashabiki pia wamependa. Ndio maana nimepiga nusu kwa sababu sijataka kukurupuka na nyimbo zote, kwa sababu nyingine sijazifanyia mazoezi.
Yeah.
Kwa next show tutegemee kwamba tutakuja kuona mziki wa live kutoka kwa Aslay.
Yeah, hiyo ndo nachoamini. Sababu mimi napenda sana live. Yeah.
All the best, bro.
Asante sana ndugu yangu, na asante sana mashabiki wote mliojitokeza kwenye show yangu. Nashukuru mashabiki wote mnaoendelea kunisupport, uongozi wangu, meneja Chambuso. Nashukuru rafiki zangu, ndugu zangu, akina Mzungu, akina Kasiani, akina Osama, akina Podo ndo wanazidi kunisupport. Namshukuru pia Mkubwa Fella, namshukuru Babu Tale, wote wanazidi kunisupport. Asanteni sana. Asema ndoa usitie doa, ukitia doa ndoa utanitia haya mwanangu. Ndoa usitie doa, ukitia doa ndoa utanitia haya. Asema zima matarumbeta, mwali anamelemeta leo gogo. Asema sifa ninazopata Aslay inaozesha leo. Ndoa ni jambo kubwa mwanangu, kaitunze heshima yangu, chozi linanitoka mwanangu, usiamini macho yangu, we babu harusi mshike taratibu usije ukafuta piko. Haraka ya nini wakati huyo ni mali yako yako. Mwanangu nchecheme, ulofundwa usiseme kwa watu, maneno umung'unye, Aga ya chumbani usiwape faida watu mwanangu. Andoa usitie doa, ukitia doa ndoa tanitia haya mwanangu.